Mnataka pale Lake Turkana pia iwe na vifaa kama zile lakes zingine. Ni kweli ama si kweli? Tayari huyu gavana wetu nilituma Waziri Mvurya, wamekuja wameongea na huyu gavana wenu, tumekubaliana ya kwamba tutaweka mpango maalum focusing on Lake Turkana as a resource, na hivyo tumeshakubaliana the way forward, and we have already established a unit that is going to manage the affairs of Lake Turkana to make it and to exploit the potential that exists in Lake Turkana. Mumesema ya kwamba wavuvi wanasumbuliwa pale na watu wa KWS. Ni kweli? Waziri ambaye anasimamia KWS ako katika hii mkutano. Huyu mama mnamuona hapa. Sasa wewe mama, panga watu yako ya KWS. Waambie wawachane na wavuvi. Wavuvi waendelee na kazi, waendelee na uvuvi, na kazi ya KWS iwe ni kuchunga wasipigwe na wasiumizwe na wanyama na wasiumizwe na wakora.
Mheshimiwa Rais, yangu ni moja tu, kukuhakikishia ya kwamba tunafanya bidii kuongeza watalii waje hapa nchi yetu, na sherehe kama hii ya leo ni ya muhimu sana na haijaonekana pahali pengine dunia hii yote. Tunataka kukuhakikishia kwamba wizara yangu na wale wote wanahusika na utalii tumejadiliana na tumeamua kufanya kazi kabisa. Nimesikia yale yamenenwa juu ya uhusiano ya KWS na watu wa Turkana, na kwa sababu KWS iko katika wizara yangu, nikirudi Nairobi nitaweza kuweka jopo tukishirikiana na mwenzangu yule anasimamia maneno ya uvuvi, ili tuweze kushirikiana na viongozi na watu wa Turkana ili tutatue yale yote wamesema.